We bring you the story of a man who claims he poached for 15 years, allegedly killing 73 elephants, but has since changed his ways, becoming one of the most reliable protectors of the same wildlife at the Lewa Conservancy. As Kenya joins the rest of the world in celebrating Rangers in this month of July, Lewa Conservancy is celebrating Kapona Nanyuki, the once most wanted poacher in Kenya, who has now become the ambassador of conservation of both the environment and wildlife. Clement Masombo was at Lewa Wildlife Conservancy and now reports.
Every morning, this group of men brave the cold and mist in the 65,000 acres expansive Lewa Conservancy. They are the anti-poaching unit at the Conservancy. They run covering about 20 kilometers daily, which has become part of their daily physical fitness routine before hitting the gym for another 30 minutes. Among them is 55-year-old Kapona Nanyuki, a man who was born in Namunyak village in Samburu County and brought up knowing nothing other than poaching.
Ilikuwa tuna shokora Kenya kwa pande yote pande yote, lakini sitaki mauaji ya mtu. Mimi nilikuja hapa, nililetwa na community, mimi nilikuwa mbaya, kaendelea kama mwaka tuseme mwaka 12 ndio mimi nilikuwa poacher ile number 1.
2 decades ago, no one could imagine that Nanyuki will be part of this team today. He says he was a wanted man between 1985 and 2000, the time when he claims he mercilessly hunted and killed elephants and other wild animals.
Ile wangu iko nyuma yangu na naswa, wengine na surrender, na kamatwa, wengine nashikwa. Mimi bahati na ponye ponye tu chibuchibu ya Mwenyezi Mungu.
In the 15 years period he claims he was a poacher, he says the only time he almost got arrested was when he killed 6 elephants in one instance.
Mimi liwa safari moja kwa miti moja kaua ndovu sita. Sita siku safari moja tu da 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 sita. Hawa kupata karudi kutafuta mimi nakosa. Napiga mimi pain. Kasemekana hii mwezi atopati, lakini iko na ng'ombe yake, iko na mbuzi yake. Kidogo ng'ombe atoshi 15.
However, his Damascus moment was when elders from his community reached out to him, cleansed him and instantly cast him in his ways. Nanyuki surrendered and changed for good.
Sasa hawa akaongea, akakutana, akasema, akaita mimi sasa makutano. Waseme ya kama 350. Akasema, akabariki kwa mimi. Akarudi kwa laani mimi. Kasema sasa ile barabara yako tumefunga. Tunafungulia wengine.
By the time he laid down his gun, he claims he had killed 73 elephants. He also says he had killed about 25 leopards and several cheetahs for their skin.
Akati nakuja kuhesabu ile ndovu mimi nilikuwa ameuza, mimi nilipika ndovu mpaka Marsabit. Ile ndovu mimi nilipika, alihesabu kwa kitabu yangu, akili yangu, nilipika 73. Kamili bila wasiwasi. Sasa twiga kuangalia twiga naangalia tu kama tu amekufa tu. Mboko ni hivyo hivyo. Hiyo ni mboko na twiga ni chakula. Na swara ni chakula. Hiyo sasa sio kitu ya biashara. Chui ni kama imefikisha chui kama 30 hivi, kama 25.
Nanyuki was flown from Namunyak in Samburu to Lewa Conservancy dressed in a traditional Samburu shuka. He was offered a job, which he did not like, and he ran away. They still went for him one more time.
Wacha sasa watu wanasumbua mimi. Kasi, kasi, na mimi ni mtu ya nguvu, sina shida. Mimi ni mtu ya maana. Sasa mimi mpaka mimi nakubali kuingia hapo kwa wase, kwa maana hakuna utashindana na wakubwa yako sasa. Najua wase ndio wakubwa yetu. Mpaka mimi nakuja hii sasa ndege anakuja kutoka Lewa kuja mpaka huko, nataka kuona mimi kwa macho. Wase ameshika mimi, sasa tuko kwa mkutano. Ati ndio hii mimi, ndio hii mimi, tunataka wewe kwa ajili wewe kazi. Nasema andika mimi ikiwa iko tu kichaka. Sitaki mambo ya kwenda ati kusema tuna sign kitu tuandike mimi. Na najua kama hapo ndio mtego ya kushika mimi.
However, Nanyuki is now a changed man. He joined the anti-poaching unit at the Lewa Conservancy, where he employed his skills and experience in countering attempted poaching threats.
Kusemekana tu iko mali muonekana watu wameangusha kitu, hata kama mimi iko kichaka. Wakubwa wangu natoa mimi kwa hiyo kichaka na kuja hapa mara mingi, hata naweka mimi ndege hapo naenda huko. Kwa maana mimi alikuwa ni mtu ya akili ya kichaka, mimi kwa kichaka hapana danganya mimi. Danganya mimi kwa kitabu tu, lakini kwa kichaka Ni kama yuko na hiyo siri. Mimi tatoa hiyo watu maliko. Na tafikiria na atajua nyayo venye iko, venye meenda na atasimama hapo.
Edward Nderitu, the head of anti-poaching unit at the Conservancy, says Nanyuki is very instrumental to his team. He has the ability to track animals just by looking at their footprints.
He's one of the best tracker around. He can track even tracks for a week ago. He can tell directions if there are people who are heading to a certain directions. He'll give you an advanced area where you have to cut the tracking, and we get the possible areas that the poachers will use.
Mnyama ni kama marafiki. Kwa maana mnyama kama tu hajakanyaga wewe taepa tu yeye. Yeye taepa tu yeye. Mimi tatoka hapa mpaka hiyo area, paro ilikosekana mwezi 3 na mimi naenda kutafuta wiki 2 napata hiyo paro mali iko. Nafuata nyayo kutoka mpaka napita kwa mawe. Hata kama napita kwa mawe nafuata tu nyayo. Kwa hivyo kazi yangu haswa ni hiyo. Mimi ni kama sasa nimekuwa mwalimu ya kusomesha watu mambo ya wanyama.
Other than that, he has also become an ambassador for the conservation of wildlife.
Mimi sasa ni mwalimu ya hiyo watu. Mimi nilizunguka hii Kenya yote kila mahali kuongelesha watu. Ndio tuvuke wanyama zaidi. Tuchunge mambo ya wanyama. Kwa hivyo sasa kazi yangu kubwa sana hapo ni hiyo. Ndio mimi nashughulia sana. Narudi tu kukosa singisi siku moja nakumbuka wale wanyama mimi nilipika singisi nakosa. Lakini wakati hiyo kama bado pika, si hata mimi ningekufa.
Also, him being on our side, we are very lucky because other than being a good ranger, Kapuna Lepare has turned to be a good ambassador of conservation from his home and also other areas. So sometimes we also use him to go out when people are starting new conservancies, especially the community conservancies. He is one of the ambassadors who go and speak to the people.
This is where Nanyuki, a man who was a poacher for 15 years, killing a record 73 elephants, has called home for the last 22 years. As Kenya joins the rest of the world in marking the World Ranger Day, Lewa Conservancy is celebrating Nanyuki, who has since become an ambassador for conservation of both the environment and wildlife. Clement Masombo, KTN News at the Lewa Conservancy.
Well, Clement Masombo, thanks for that report highlighting the journey of Kapuna Nanyuki from being a poacher to one who conserves the environment. Truly, one can change and turn